Kwa vyovyote vile, wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 2024-25 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ngao ya jamii, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, michuano ya kombe la muungano na michuano mingine mbalimbali. Kati ya mambo ambayo wanapaswa kuumiza vichwa, kati ya mambo ambayo wanapaswa kuyafanyia kazi ili wasidhurike pindi wakikutana na Simba ni pamoja na hawa mabwana wawili washambuliaji. Ndio, hawa ni Fred Michael Koublan, lakini pia na huyu Steve Dese Mukwala. Tunafahamu wote kwamba Simba hivi karibuni katika kuhakikisha wanarejesha hadhi yao kwenye kiwango cha juu ya kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, wanarejesha hadhi yao katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa kuhakikisha wanalitoa kombe hilo na wanafanya vizuri katika michuano yote watakayoshiriki. Wamefanya makubwa katika kuboresha kikosi chao, wameleta nyota wengi, lakini pia wameleta kocha mpya Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini waliyemtoa katika klabu ya Raja Casablanca. Lakini katika uboreshaji wao huo wa kikosi, wakiwa na nyota wengi karibu katika kila nafasi, eneo la ushambuliaji linakutana na hao watu wawili. Huyu Fred Michael Koublan walimsajili wakati wa dirisha dogo la usajili, lakini na huyu Steven Dese Mukwala ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Uganda waliyemtoa kutoka nchini Ghana alikokuwa akicheza katika klabu ya Asante Kotoko. Hawa wawili kwa nyakati tofauti, pindi mwalimu Fadlu akiamua kuwapanga wote kwa namna tutakayoona kama washambuliaji wawili pengine, au akampanga mmoja, vyovyote atakavyokuwa, basi wapinzani wana kazi haswa ya kukabiliana nao, alimradi tu kile walichotoka kukionyesha katika msimu uliomalizika, kile walichotoka kukionyesha katika misimu kadhaa iliyopita, basi wakihamishie ndani ya Simba na ikibidi waongeze ubora zaidi tena, kwa sababu wako chini ya kocha Fadlu ambaye wakati wa enzi zake kama mchezaji kule nchini Afrika Kusini akichezea klabu mbalimbali ikiwemo Manning Rangers, Fadlu Rahman Davids almaarufu kama Fadlu alikuwa mshambuliaji, tena mshambuliaji hatari mwenye kupachika mabao haswa, na ashawahi kuwa top scorer, mfungaji bora katika championship, ligi daraja la kwanza kule nchini Afrika Kusini katika misimu miwili, kuonyesha ni kwa namna gani kocha huyu Fadlu ni mshambuliaji mzuri. Na aliacha kucheza soka, alistaafu mwaka 2012 akiwa anaichezea Maritzburg. Sasa Fadlu endapo ataongezea ujanja na maarifa washambuliaji hawa wawili, ni dhahiri Simba inaweza ikafanya vizuri zaidi. Na kikubwa zaidi ni kwamba hawa wana sifa zifuatazo. Fred Michael Koublan ni mtulivu, ni hatari sana mbele ya lango la wapinzani, akiwa na urefu wa futi 6 plus, futi 6 plus inamfanya awe pia hatari katika mipira ya juu, aerial balls. Lakini huyu Steve Dese Mukwala yeye hana futi 6 kama Fred, lakini anakaribia futi 6. Lakini kingine cha ziada ni kwamba ana nguvu haswa kwenye mapambano ya mipira ya juu, mipira ya chini, pale panapohitajika kutumia msuli, mibavu, basi Mukwala ndio mahala pake. Mabeki wa timu pinzani hakika watakuja kupata tabu naye katika eneo hilo, lazima wafanye ya ziada ili kumdhibiti. Hawa wote wawili kufuatisha, kwa mfano katika msimu uliomalizika, Fred Michael Koublan alitoa Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo, wote tunafahamu. Akitokea Zambia katika klabu ya Green Eagles alikuwa amecheza mechi 18 akiwa amefunga mabao 14 na ana asisti 4 akiwa amechangia mabao 18. Wakati huo akitua katika klabu ya Simba, timu yake ya Green Eagles ilikuwa na mabao 24 tu. Kwa hiyo utaona mchango wa Fred katika mabao 24 ya Green Eagles wakati Simba ikimtwaa ulikuwa ni zaidi ya 70% kwa maana ya kufunga mwenyewe ama kutoa pasi za mabao. Lakini baada ya kutoa Simba kwenye msimu uliomalizika, Fred kacheza mechi 17. Dakika alizocheza ni 887 tu kati ya dakika 2700 za mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo Simba wamecheza. Utaona ni uvujaji jasho wa takriban 33%. Ndio, kwa sababu dakika 887 katika dakika 2700. Lakini nini kilichotokea? Fred kwa muda huu wa dakika 887 kapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 23, kati ya hayo 10 yamelenga lango, halafu kafunga mabao 6. Yes, hana assist, lakini ana mabao 6. Idadi hii si haba kwa Simba ambayo wengi wanafahamu kwamba haikuwa kwenye kiwango chake bora kile ambacho kinafahamika katika misimu mingine. Kufunga kwake mabao 6 Kulimfanya awe miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi ndani ya Simba kati ya yale mabao 59, kwa sababu kinara wa mabao alikuwa ni Saido Ntibazonkiza aliyefunga mabao 11, 7 ni ya penalty kwa sababu alikuwa ni penalty taker, lakini aliyefuatia kwa mabao alikuwa ni Clatous Chota Chama aliyehamia kwa watani zao wa jadi Yanga. Yeye alimaliza ligi akiwa na mabao 7. Anayefuatia ni yeye Fredi aliyefunga mabao 6, lakini mwingine alikuwa ameshaondoka wakati wa dirisha dogo ni Jean Baleke aliyefunga mabao 8. Kwa hiyo ukipanga orodha Fredi anakuwa wa 4 baada ya Saido Ntibazonkiza, Baleke mabao 8, Chama mabao 7, halafu anafuatia yeye mabao 6. Steven Desse Mukwala yeye katika klabu yake ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana. Asante Kotoko ilimaliza ligi kule nchini Ghana ikiwa na mabao 35. Steve Desse Mukwala yeye alifunga mabao 14, akatoa pasi za mabao 5, akichangia mabao 19 kati ya mabao 35. Utaona mchango wake wa mabao ni zaidi ya 50%, na mabao yake huyafunga kwa vichwa yumo, kwa guu lake lenye nguvu zaidi la kulia yumo, lakini pia mipira ya acrobatic ya kubinuka yeye yuko vizuri, na zaidi mipira ile ya kutanguliziwa ili achomoke kwa kasi, ana mbio za kutosha. Steven Desse Mukwala ambaye pia anategemewa pia katika timu ya taifa ya Uganda akiwa miongoni mwa nyota ambao piga huwa garagaza kwa hivi karibuni wanajumuishwa kwenye kikosi hicho. Amekuwa mzuri katika mipira namna hii ya kutanguliziwa nyuma ya mabeki, yeye akimbie ende akafunge. Na katika mechi ya dabi kwa mfano dhidi ya Hearts of Oak alifunga mabao 4 katika mechi mbili za nyumbani na ugenini katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Ghana, katika ushindi wa jumla wa mabao 5-3. Ndio walishinda 2-0, walishinda 3-2. 5-2, yes, 5-2. Yeye kafunga mabao 4 sasa na 80% katika mechi ya dabi. Kawafunga mabao mawili mawili katika kila mechi. Baadhi ya mabao aliyofunga ni aina hiyo ya kutanguliziwa mipira achomoke kwa kasi. Hii ya kuchomoka kwa kasi Fred hana. Yes, sio mzuri sana katika eneo hili. Anaweza lakini sio mzuri sana kama Mukwala. Sasa wawili hawa kama wataonyesha uwezo wao ule walioonyesha walikotoka, ni dhahiri Simba inaweza ikatimiza malengo yake kupitia wao, na ikikumbuka kwamba wana walishaji wa kutoka. Kuna Joshua Buda Mutale, hatari, winga mimina maji ambaye huwa anaingia ndani kufunga pia. Lakini kuna Edwin Charles Balua mwenye kasi na uwezo mkubwa wa guu la kushoto. Kuna Ladack Chasambi. Hawa wote ni dogo janja wenye kasi na uwezo mkubwa wa kupiga cross na kupiga mashuti kufunga. Mipira ya pili ikirudi, Mukwala anamalizia. Mipira ya pili ikirudi, Fred anaweza kumalizia. Cross zikipigwa, Fred anaweza kumalizia. Ukiangalia kwa msimu uliopita kwa ujumla, huyu mwamba kachangia mabao 19 kwenye ligi, lakini Fred kachangia mabao 14 jumlisha 4 Zambia, halafu jumlisha 6 bara. Kule Zambia kaibuka kuwa mfungaji bora, ingawa aliondoka na kuja kumalizia msimu katika klabu ya Simba. Kwa ujumla utaona amehusika mabao mangapi? Mabao 24 kwa maana ya assist na mabao jumla 24. Mukwala yeye jumla mabao 19. Ingekuwa ni kuchanganya wawili hawa tunapata mabao mangapi hapa? Kwa hiyo amechangia mabao 43 wawili hawa wakicheza katika ligi tofauti, Zambia, ligi kuu Tanzania bara na ligi kuu ya Ghana. Je, yaliyomo yamo? Je, haya ninayoeleza, haya waliyoyafanya katika msimu uliomalizika wataweza kuyarejesha Simba? Wakifanya hivyo na wakaongeza zaidi kutokana na maarifa tutakayopewa na kocha Fadlu ambaye kiasili yeye ni striker wakati akicheza, ni dhahiri kwamba Simba kwenye mipango yake, Simba ili kutimiza malengo yake, basi kwa wawili hawa Steven Desse Mukwala pamoja na Fred Michael Koublan, ni dhahiri wapinzani wa Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini na michuano mingine mbalimbali watakaoshiriki Simba ikiwamo ya AFL. Ni dhahiri kwamba watalazimika kufanya kazi ya ziada kupambana na washambuliaji hao wawili wa Simba, kwa sababu unapopambana nao wao ili wasilete madhara, ndivyo unavyotengeneza nafasi kwa viungo wa Simba kukudhuru, wakiwemo kina Ladack Chasambi na wataja, lakini kutokea kati kwa kina Debora Fernandes, kwa kina Augustine Okejepha, Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma na wengineo, pamoja na Mzamiru Yasini, huku mabeki wao pembeni Valentin Nouma au Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, Kevin Kijiri, wote wakikuletea matatizo pindi wanaposhambulia. Itakuwa vipi? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.